Nataka kujua.
Chill.
Nimekuambia usijaribu, usijaribu kupiga.
Toka, toka.
Hello everyone, how are you all doing? I'm also doing good as you can see. My name is Sharifa and I'll be hosting this channel. To my returning subscribers, thank you so much for your support. And for those who are new here, don't forget to like, share, comment, subscribe, and turn on your notifications so that whenever I drop a video, you are not left behind. So guys, you all know Daktari Mkuu and I've been working with him. Tumekuwa tukifanya naye kazi for the past few years, but we were not working online. We were working with him offline juu there were some people who didn't want their video to be showed online, so tulikuwa tunafanya kazi naye offline. Na I know Daktari Mkuu's work na huwa anafanya kazi yake vizuri, na usikuwe na shaka, everything will be okay with the help of Daktari Mkuu. So guys, yesterday tulikuwa at the airport. There was a guy who requested me to come with my daktari. Alikuwa anataka some help from us na tulishow up huko, but hakukuwa anataka video zake zipostiwe online. Alikuwa anataka tu ikue behind the scenes. Na leo alinicall akaniambia, "Sharifa, I want my videos to be online," juu alikuwa anataka like people waone na tujue the issue behind. Na leo tutaweza kupatana naye tujue the story behind, atuelezee everything. So Dan, you can introduce yourself, at least utuambie the issue na mbona hukutaka your videos to be posted online.
So, hey guys, I'm Daniel, as you've heard. So apparently, I didn't want my videos to be posted online because I had some issues, publicity and all that. But currently, my God just told me that something fishy is going on. So, nikaamua, let me holler at Sharifa and okay, let's see how it goes. Okay.
Okay. So guys, I'll introduce my daktari tuweze kuandamana na Daniel to his house tujue the problem. Daktari.
So leo umenipigia simu na nimekuja nikiwa na fujo zaidi kwa sababu nimefanya kazi offline zaidi, kwa sababu maneno ambayo nimeweza kuona na watu wengine unajua hujapendelea sana kuonekana online.
Yeah.
Na vile leo umeweza kunipigia simu ukaniambia nikuje kwa kuwa wewe ndio unasimamia channel kwa sasa hivi.
Okay.
Na mimi nimekuja kufanya kazi, na mimi ile kazi ambayo umeniitia na kila kitu, wakati uliniconnect na huyu kijana jana ukanieleza kwa shida ambayo anapitia na kuwa yeye mwenyewe ameweza kukubali iweze kuonekana, kwa sababu hata nilikuwa najiuliza kila siku kazi zote zingine wanakuja tu offline nini nini, lakini sasa hivi kama amekubali online pia naye itakuwa vizuri, kwa sababu tuweze kujua hata watu wengine waweze kupata funzo katika hii kazi.
Yeah.
Na niliwaambia kwa sababu ulisema aliweza kuachwa, hakuna mahali anaenda na mahali anaishi, hiyo kila kitu mimi najua nitatatua.
Okay.
So kitu ambacho shida ambapo ilikuwa hiyo ambayo alinieleza kuwa bibi yake aliweza kupigia bibi yake na akaweza kuonekana kuweza kufanya anything kwamba kwa sababu ya kusaidia watu ambao wanapitia shida kama hizo na kuelekeza mahali wa mabibi zao wapo, hata watorokee wapi tunaofuata.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
So mimi nimefika na nimekuja kabisa na nikawaambia lazima tukutane tuweze kufika mahali bibi ya huyu mtu wako, sababu anasema Daniel alisema bibi yake aliweza kupotea na amempigia simu hajaweza kupokea, na amemtafuta kwa simu sana hajaweza kupokea, lakini ukimpigia na namba nyingine anapokea.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
So mimi nimeamua kwa sababu tunataka kujua injustice, kwa sababu tunataka kujua, unajua mabibi wa sasa wengine ni wadogo, walioleka wakiwa wadogo, mambo inakuwa ni ma challenges ni mingi sana katika hizi ndoa za sasa.
Yeah.
Unapata mtu anachukua vitu zako anakimbia, baada ile kitu yako anatumia pesa zako anaenda, mtu anapatumia nini anaenda. Lakini kwa sasa hivi hiyo shida ambaye yeye anapitia na hii shida ambayo anapitia yote nitatatua. Sasa tumefika mahali hapa, tunataka kujua ni kipi ambacho kinachoendelea, kwa sababu hapa ndio nyumba yenyewe, kwa sababu mahali ulikuwa unaishi mwanzo ukimwacha si pale alipo sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Hapa ni mahali pengine, hata umeniuliza daktari, ni hapa mahali tunaelekea kweli? Lakini tumefika na tunataka kujua ni kipi ambacho kinaendelea, ni alikuwa kona mwanaume mwingine, lakini kulingana vile mimi nishaona niko na majibu tayari, lakini ni ile sipendi kuyaweka wazi, natakanga mtu anajionea majibu yake.
Yeah. So daktari, huyu Daniel akiwa huko ng'ambo, bibi yake alikuwa na mcheat huku Kenya.
Alikuwa na mcheat kwa sababu ya nini?
Oh, that's so bad.
Aliweza kutafuta mwanaume mwingine, na tayari venye tunavyoongea sasa hivi atakuta majibu katika hiyo nyumba.
Okay. Yeah.
Kwa sababu mimi sipendi kuongea na nikaambia mtu majibu ndiyo haya ama nikwambie ikiwa mbali.
Okay. Eh, jione.
Ninataka juu umeniita nikuje, ninakupeleka mahali majibu yako. Na kuliko kupoteza wakati, tuelekee sasa hivi.
Okay. Eh, okay, Daniel, you can go. So Daniel anaishi hapa?
Sijui kama Anaishi.
Ama ni bibi yake?
Ni kama bibi yake wanaishi hapa, wacha tuwasikie kama ni hao wanaishi hapa ama ni vipi.
Okay. Okay.
Lakini kulingana vile mimi nafanya kazi yangu, utafiti nimeifanya kwa muda, ni hapa anaishi.
Yeah. Okay.
Na ni kama hakuna mtu, lakini sisi wenyewe tutajiingiza.
Yeah.
Hiyo isiwe na wasiwasi.
So Daniel, you were expecting this ama?
No, honestly, I wasn't.
Yeah. Yeah.
Odi.
Cause yo, let's just see how it goes.
Okay.
Msichana wangu karibia tu kwa sababu hii ndio kazi ambayo tumekuja kufuata na hii ndio mambo.
Nyinyi ni kina nani?
Hey, hi. What's up?
Huyu ndio Daniel, huyu ndio bibi yako.
Yo, she's my wife. Hey, well, why do you look so surprised to see me, Nimbai?
Mbona hukuniambia unakuja?
Okay, who's this?
Huyu
Yo,
ni mtu wangu.
what the fuck? Who are you, G? When nani?
Bro, wewe ni nani? Huyu ni mke wangu.
Hawa ni kina nani?
You asking me in my fucking house who I am?
Kwanza hawa ni kina nani?
Shut the fuck up, okay?
Na mbona hukuniambia unakuja?
Shut the fuck up, okay? Nakuuliza bro, who are you?
I'm his boyfriend.
No.
Who are you then?
You're his or her boyfriend. Who are you?
A boyfriend.
You're her boyfriend, nigga.
Tupigane.
Hey, nigga.
Hey
Mbona kwanza
Yo,
bro.
ulisema unakuja?
don't you fucking touch me, okay?
Hey, tulieni
Don't you fucking
Bro,
kwanza.
touch me.
usiguse bibi
Tulieni.
You fucking...
yangu bro, usiguse, usiguse.
Tulieni kwanza.
Who's touched you? She's your wife, okay?
Nikuulize, wewe unaitwa nani?
Bibi yako.
Na wewe ni nani?
Mimi naitwa Rogers.
Wewe unaitwa Rogers.
Nyinyi akina nani?
Who is this guy?
Motherfucker. Damn.
Wewe unaitwa nani?
Are you kidding me? Yo.
Nyinyi akina nani kwanza?
Unaitwa nani kwanza wewe?
I go to Australia for just 3
Si ndio utuambie unaitwa nani?
Ai, hebu.
years and then I come back to this bullshit.
Tulia kwanza. Dan.
Okay, unafanya nini
Calm down. Calm down
Amekuwa
nyuma yake?
kwanza.
akikusaidia ile
Unafanya nini nyuma
Calm
muda yote
yake?
down.
ulienda.
What are you doing before?
Ulienda mwaka 3 sahii unakuja, huyu ndio anakusaidia.
Wow.
Sasa nikuulize, huyu ni
So bad.
Na nyinyi ni nani?
nani kwako? Ndio mimi utatujua huyu ni nani kwa sababu yeye amesema ni bibi yako,
Ndo tunauliza kwanza, who's this?
Huyu ni mzee wangu sasa.
tumekosea ni mzee wako na huyu ulikuwa unamjua.
Na huyu
Huyu alikuwa.
Walikuwa na akaenda wapi?
Alikuwa. Akaenda sijui wapi.
Kwani babe kwa umemblock huyo?
Nilimblock.
mbona ulimblock
Alafu
Damn.
kwanza? Hey, excuse, mbona ulimblock kwanza?
What the fuck?
Kwanza huyu nilikuwa nikitumia tu pesa yake.
Okay, damn, nigga.
Yeah.
Oh.
Au unampenda?
Sikuwa nikimpenda.
Na mbona hukumwambia kwanza mara ya kwanza?
Ai.
Ulikuwa unataka tu kutumia pesa yake.
Nataka nilikuwa tu pesa yake ndio nataka.
Ulikuwa after his money.
You know this bitch knows I can never lay my hand on a lady, ndo maana ako na hiyo fala, yeah.
So bad.
Ulienda mwaka 3 unarudi saa hii.
So 3 years, mbona don't you
bro, usiguse.
Yes, tulieni kwanza.
I'm talking to my wife, okay?
Ebu na
Tulieni kwanza tuongee.
Sijaongea na wewe, okay? I'm
usilete kelele
Tulieni
talking to my fucking...
kwangu.
kwanza.
This is your house. Unajua kutafuta doi.
Pesa yako ndio nilikuwa nikitumia.
Yo, damn.
Sasa wewe, mimi nakuuliza swali. Wewe ulikuwa unataka pesa yake.
Pesa yake tu.
Na yeye anasema wewe ni bibi yake. Mlikuwa mmeoana.
Mimi si bibi yake kitambo, lakini saa hii mimi niko na mzee wangu na
Ehe. Ehe. Kwa nini si sahi? Kwa nini si
Okay.
amani.
kwa nini si sahi?
Really? Really?
Na mbona tu aungemngoja atoke Australia kwanza?
Kumuongoja aje mwaka 3.
Babe, but uliniambia umemblock. Uliniambia ushamblock.
Achana na ufala.
You know where I got this motherfucker?
Yeah.
She used to be a fucking church girl. So sahi ushajua malaya, right?
Hiyo ni vizuri.
So that's okay.
Huyu sasa ndiye anakusaidia. Sasa unakuja kufanya nini kwangu?
Na sasa huyu amesema kuwa alikuwa anakupea pesa zake.
Ananisaidia na nini? Damn.
Alinieleza kuwa alikuwa anakupea pesa zake.
Wow.
Pesa alikuwa akinipatia.
Ehe.
Tunajienjoy na mzee wangu.
Na hizo pesa ulikuwa unafanyia nini?
Tunajienjoy na mzee wangu.
Na kwa nini wewe kumwambia tu vizuri umpendi?
So bad. Umpendi mara ya kwanza.
Sasa si amepata, amejua simpendi, simtaki.
Unatumia tu pesa yake carelessly na wewe hujui
Na sasa yeye anataka vitu zake, pesa ambazo alikupea.
Vitu gani?
pesa yenye alikupea
Anataka pesa.
Pesa gani? Na venye alinitumia ile muda yote,
anazitaka.
Okay, wait a minute.
hiyo ndio sasa malipo.
Nilikutumia na nini? Nilikutumia na nini?
Bro, uliachia nani bibi yako huku Kenya?
Fuck off, G. Ain't talking to you, motherfucker.
Uliachia nani?
You are a low piece of shit.
Uliachia nani?
Unaka, what are you fucking watching me? I can't talk to you, motherfucker. I don't do that.
Go outside there, man.
Nyamaza, bro.
Bro, toka huko nje.
I ain't talking to you, motherfucker. I'm talking to my fucking... You ain't even my...
Kwanza
I'm talking to this fucking bitch. Yo.
acha nikwambie, we mtu
Ehe.
Yo, really?
wewe,
Ndio mimi nataka kujua.
Bro, chill.
Wacha kupigana
nimekuambia
Toka.
kwanza.
Toka.
Tulia kwanza.
usijaribu kupiga mtu wangu.
I'm not fucking kicking her.
Tulia da.
But
Usijaribu.
Okay.
toka hapa niongee na yeye.
Daniel, mimi
Usijaribu hata.
Toka.
nataka kujua kutoka hapa. Kwani kuna vipi kulikuwa haji? Ndio wakati uliweza kufanya mambo ambayo ehe.
Okay. So,
Mumeishi na miaka ngapi?
Nilielezea.
okay. This is how it was, you see.
Okay.
You see, this girl,
Ehe.
we met at high school from 4 tukayo. So, tuka vibe and all that. So even after high school, tukaanza kudate now, motherfucker.
Yeah.
So, shh, okay. I was shut the fuck off.
Ulitaka nikae hiyo mwaka 3 na kutu.
Shut up.
Eh? Unataka nikae nikikuongoja mwaka
Sasa una
So udem mefika mahali, damn, nikapata visa and then I went to Australia.
3?
So before niishie, I trusted her.
Yeah.
Like, nilikuwa namwamini ile mbaya. So I was like, okay, I'm gonna give you my shit. So long as, okay, because, you know, for me, loyalty ni above all.
Yeah.
And I trusted her. And nikiwa na yeye hata hakuwa inionyesha any red flags like akona msee or something.
Yeah.
So apparently I've been sending her cash, a lot of cash.
Okay, let's say approximately how much?
Like, hadi sometimes my siblings wanakuanga wagonjwa. Just because I know shut the fuck up.
Lakini bro, huyu ni bibi yangu tumekaa na yeye since 2 years.
Sawa, nyamaza bro.
na nikuulize Rogers, wewe kuna kazi ambayo unafanya?
Tulia.
Saizi hakuna kazi nafanya,
Mm.
So
lakini
Na sasa
Umewekwa tu hata wewe.
huyu ndo huwa ana provide, yeah.
Anakuweka.
na sasa
Kwa pesa yako.
bro, are you sim 2 or something?
Dan,
Unalishwa na what the fuck? Bro.
Dan, tulia.
Usijaribu.
Dan, tulia.
Bro.
Let me ask first.
Hata usijaribu.
Unaguza nani?
Dan, tulia.
Toka hapa unaguza. Fuck.
Usijaribu hata kidogo.
You lucky I can never lay my hand on a lady. Fuck you.
Na sasa mimi nikuulize Rogers, wewe unaekwa mwanamke alikwambia pesa inatoka wapi?
Yeye ndo ameniambia tu alikuwa na boyfriend huko, alienda huko majuu, lakini anatumianga tu yeye ampendi.
Mm.
Yeah.
So yeye anamtumia, anampea pesa.
Yeah.
Na wakati anampea zile pesa, anampea zile pesa, wewe unatumia kuhusu zile pesa, pia unatumia kuhusu hizo pesa.
Tunatumianga tu na yeye.
Mm.
So hakuna kitu.
Kuja hapa. Why did you block me? Mbona ulini block motherfucker?
Hebu niachane.
Achana na manzi yangu bro.
Yo, why did you block me?
Kwanza hebu toka kwangu.
Bro, if you know you can't find me, don't fucking touch me, okay, nigga?
Unafanya nini? Tulihama huko, hii ni nyumba yangu mpya.
Nyumba yako, who pays the fucking rent?
Wachana, toka hapa.
Who pays this rent?
Si mimi nalipa.
Bro, unaishi una kwenu, unaishije nyumba ulipi rent?
Si manzi yangu ndio analipa.
Una kwenu bosi?
Si manzi yangu ndio analipa.
Hebu usilete vita hapa.
Mm.
This is my fucking house, okay? I can do whatever the fuck I want, okay?
Ah, ah.
Hebu usilete vita hapa.
Tulia. Dan, tulia kwanza tusikie the other side of the story.
Dan, sasa ndio mimi nataka kujua. Kwani Rogers, wewe wakati unapewa pesa, wewe mwenyewe mbona una kazi yote unafanya?
Saizi sina kazi nafanya.
Na mbona una kazi na mwanaume unafaa ujitume?
Saizi tu ndio nakuanga na manzi yangu.
Mm.
Yeah.
So manzi yako anakuambia anatoanga wapi pesa?
Manzi yangu aliniambia ako na mtu huko majuu, lakini aliniambia hamtaki.
Na wewe sasa na wewe sasa unakaa tu ukitumia pesa yake tu hivyo. Usikii hata hiyo uchungu.
Lakini for now iko tu hivyo venye iko.
So wewe
Okay.
Kwanza
una prefer uweze kufanya kitu ambayo yani ni kinyume kwako. Uchukue pesa ya mwanaume mwenzako ameenda kutafuta na unakula hizo pesa.
Mm. Mm.
huyu hata ana makosa. Huyu ulienda mwaka 3 ya nini?
Mm.
Ukaacha bibi.
Mm.
Sasa unakuja kusema huyu.
So huyu hana makosa.
Okay, mother, check.
Huyu hana
Okay,
Na
makosa hata.
okay, doctor, if shut the fuck up, shut up.
Kwanza hao ni kina nani hujetuelezea?
Okay, she's saying makosa ni yangu, si ndio? Makosa imefanyika, right?
Mm.
Okay, if she's that innocent as she claims, kama wewe ni innocent that much, mbona hangenipigia simu aniambie like just move the hell up, like
Ulienda mwaka.
Yeah.
we move on.
Huyu wewe ukitaka tu pesa yako.
Yeah. Mbona ungemwambia kwanza?
Pesa tu. Ai, nimwambie
Mbona ungemwambia umtaki like aache kuspend his money on you?
angefika ningemwambia sasa kama saa hii sasa amefika nimemwambia.
Okay, na let me ask Dan, ulikuwa unamtumia like approximately how much?
Sasa si nimemwambia akubali.
Wewe kila mwezi yani.
Yeah, in month.
I used to send her like 150,000.
Yeah.
Asante kwa hiyo sasa.
Thousand here in Kenya.
Babe, ndio uliniambia anakuwa anakutumianga.
Ni huyu hiki kimtu.
Mm.
So sasa hii amekuwa hiki kimutu. Wewe kitu mimi ndakuuliza, mtu amefanya kazi na anafanya kazi. Huyu ni mtu amejitolea na amesoma na ameenda kufanya kazi kule.
Yeah.
Sitaki kujua hata.
Na sasa saa hii alikuwa anafanya kazi. Sasa wewe unachukua muda wako kuchukua pesa zake.
Mm.
Sasa yeye amenitafuta mimi kwa sababu anataka pesa zake.
Yeah.
Sasa kama uko na hizo pesa, anataka umpe hizo pesa zikiwa cash.
Pesa siwezi mpatia. Unaona ile muda yote tulikuwa na yeye, ile 2 years ile aliniacha.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa alipishe.
Ehe.
Alinitumia.
Ehe.
So let
Alikutumia.
So unataka
me get this.
Alinitumia.
alipishe aje?
Sasa hiyo pesa, kama unataka pesa utalipisha hiyo
Let me get this. Okay, let me get this. So you think your pussy is worth almost 2 million. So you malaya, you think kuma yako iko worth 2 million?
kitu kaa hiyo.
Si ungefunga hiyo kuma
Ndio ufanye.
Ama ungebeba, si ungeenda nayo.
yako bro na uende nayo.
Oh, okay.
So nyinyi mnasema afunge aende nayo.
Ungeenda nayo huko majuu.
Angefunga aende nayo.
Na kwa nini wewe huku sasa juu alifunga, mbona hukutoa umpe aende nayo?
Eh, ungemfungia aende
Si angebebana naye.
Ungetoa umfungie ampe aende nayo.
nayo
Sasa mbona juu ulijua hujamfungia, ungejaribu ukae nayo, ukae nayo
kuliko kumwaste. Yeah.
Mwanaume
uchunge.
Take it, bro. Can we just cut?
unaamini aje?
Tunaweza cut hii shit. Tunaweza cut hii shit, yo bro.
Bro, tulia.
Hebu usijaribu kuleta
Tulia kwanza Dan.
Daniel, tulia kwanza.
vita.
Take it, can we cut this shit?
Tunataka kujua ni nini ambacho
Dan, tulia.
Take it, bro.
kinaendelea.
Tulia kwanza.
Usilete nini.
Take it, unanishika,
Dan, tulia.
Na usijaribu.
motherfucker. You think your pussy is
Dan, tulia kwanza.
Daniel,
way 2 million worth?
Daniel, tulia kwanza umsikize.
sikiza. Unajua sasa yeye anataka kujua kwa nini unamwambia.
Sikizeni kwanza.
Hadi huku unajua kupaka makeup, motherfucker.
Sijui niseme nini na wewe.
I gave you all that shit.
Na hakuna kitu tunasema na wewe.
Okay, hata nilikuhurumia first of all.
Kuanzia saa hii.
Angalia venye unakaa. Do you think a shorty like you deserves a girl like me?
Achana.
Are you?
Yenyewe.
I had pity on you. Huwezi jiangalia. So you think you're worth 2 million?
Sasa kitu mimi ndakuuliza, mimi
Okay, Dan, tusikize daktari kwanza.
kitu ambacho mimi ndakuuliza.
Yeah.
Rogers, uko tu kabisa tu kama mwanaume umekaa kwa nyumba ambayo ulipi rent na umekaa tu kawaida umetulia. Yaani unajua sasa hii nashangaa kwa sababu mtu anakaa nyumba alipi rent, hakuna chakula ananunua. Wewe uko tayari kulisha mwanaume kuacha ule mwenye anakutafutia kukuletea pesa. Sasa wewe unamwambia alipe hiyo kitu, alipe. Wakati ulikuwa umeamua kuolewa na yeye, mbona hukusubiri ukae na yeye mpaka wakati atakuja?
Na alikuwa na pesa, mbona umeendea huyu?
Nikae hiyo siku zote na kutu, hata kama ni wewe.
Aha.
Utakaje mwaka 3?
Kama unapenda mtu unakaa uvumilie.
Okay, kama unapenda mtu utakaa. Na kwanza ni mtu anakutumia pesa.
Uvumilie. Na ni mtu anakulisha,
Huyu hana pesa
Hata kama ni
anazingatia.
yoyote, lakini ulikuwa unatumia pesa
pesa nini?
So wewe uliamua kutoa kutu ni ya maana kuliko kuchunga ile heshima yenye ambaye mtu ameenda kukutafuta.
yake carelessly.
Nimewambia pesa ndio ilikuwa muhimu kwangu.
Na so huyu ndiye unapenda.
Sikuwa nampenda. Nampenda.
Na sasa umejua kuwa hii nyumba inaweza geuka ikakuwa ya ule ambaye ulikuwa unasema upendi.
Hakuna.
Inaweza.
Hakuna. Hakuna kitu kaa hiyo.
Inaweza. Mbona iwezi?
Hakuna.
Sasa wewe tupee macho na mimi nikuangalie, kwa sababu mimi sipendi kufanya kazi ambayo vile wewe unafikiria.
Inaweza. Yeah.
Sipendi kufanya kazi vile wewe unafikiria. Kwa sababu Daniel, wewe umemtumia pesa, ama kuna wakati wewe ulishaikosa kumpea pesa, ama kulikuwa na shida gani?
I'm telling you, sometimes even my own siblings walikuwa wagonjwa. Daktari, I've been watching you, you know.
Yeah.
Back in Australia, I've been watching this show. So that's why I hollered at you, you know.
Yeah.
Because so when I came to Kenya and then nikajua hizo shit zote. So okay, I trusted her. Nilikuwa namwamini ile sana. So nikaona okay, since I ain't even sure, and then you know, I nilikuwa naona hizi stuff ya online, so nilikuwa naona maybe you guys are have a mistaken identity or something.
Okay. I worth it. Yeah.
But then when the dots were filling up, nikajua ndo maana nika reach out, nika
Usijali kwa sababu
Don't disappointed.
Lakini bro, stop explaining yourself.
shut up, yo bro,
Who are you? Who are you? We toka huko nje.
Stop fighting kwanza. Stop fighting.
yo bro, unanijua man?
Toka huko nje
Hebu
Do you know me?
mzee.
sikiza.
Do you know me?
Toka huko nje.
What? Do you know me?
mwache
Toka huko
Sikiza.
vita.
nje.
Stop fighting kwanza.
Nimekwambia usilete vita hapa.
Shut your pussy mouth.
Sawa? Hebu toa vita huko.
Sasa mimi nakuuliza, we umeamua kabisa ukae. Unajua Daniel, unajua wakati watu wengine wanakaa huko wakiona wanafikiria hizi vitu kuwa ni vitu ambazo hazitokei. Wewe ulikaa huko umeangalia ukaona hai, hii ni ukweli, huku jua itakuja kukukuta.
Bibi yake ako sawa.
Lakini wakati umepiga simu na umeona kuwa tumekutana na umegundua kile ambacho ulikuwa unatarajia sio vile ulikuwa unapanga, umepata maneno imegeuka kwako mara mbili vile ulikuwa unatarajia.
Sivyo.
So bibi yako venye ulimwacha, kitu ya kwanza, hakuna kitu yote amekusaidia. Amenunua vitu, anaisha maisha mazuri, ameleta mwanaume. Amesema kutu ndio ilikuwa shida.
Kwa nyumba.
Yeye alikuwa anataka mtu wa kumtoa kutu. Na akaamua pesa zako tu ni za kukula. Wewe ulikuwa unatafuta pesa, unapea bibi yako, analisha, anakula na vizuri, mwanaume mwingine anamshughulikia kumtoa hiyo kutu. Na ndio umefika sasa hivi, umeona nyumba vile wamejipamba, nyumba inakaa vizuri, wanaishi nyumba ya pesa nzuri. Na sasa hii unaona vile maisha yao iko sawa. Lakini yeye hana haja na wewe. Na wewe ndio mwenye kutafuta.
Bro, what the fuck are you looking at? What are you looking at?
Sasa mami nikuulize.
Naangalia wapi?
Nikuulize. Wewe umekaa huyu saa hii sasa hivi mtoke naye vile uko hivi, nyumba ibaki yenyewe, utaelekea wapi? Juu kutu, utalala ndani ya hiyo kutu.
Na una pesa.
Sasa, hey. Sijui hata mimi niambie nini mtu.
Unajua kitu kingine nimekuja kugundua? Kuna ushirikina ambaye inaendelea katika hii nyumba.
Oh my God.
Ambapo walikuwa kuna ushirikina ilikuwa inaendelea katika hii nyumba.
Ati ushirikina?
Na utakuja kugundua kwa nini.
Daktari, what do you mean by ushirikina?
Mambo ya ushirikina inaendelea katika hii nyumba na si hapa ndani. Ni hii nyumba lakini mshirikina yuko ndani ya hii nyumba.
Oh my
Na ndio maana ninakuambia hivyo. Na utakuja kugundua kwa nini nimesema hivyo. Na muda usiokuwa mrefu kila kitu utakuja kukiona wazi.
Yeah.
Huu ni bibi yako ndio. Tayari tukiongea hivi hajui kama alishatoa mimba ya huyu mtu.
Ulikuwa na mimba yake? Oh my God. Na ukatoa.
Ndio hiyo umesikia?
Na ukakubali mimba yako itolewe.
Alikuwa na mimba yake.
Jusu ni mimi ndio niliamrisha hivyo.
Juu ni mjinga. Si mlikuwa na pesa. Mlikuwa na pesa, mbona mlitoa?
Ni mimi ndio nimeambia tu atoe juu sikuwa nataka.
So yeye alitoa mimba.
Oh my God. Alafu unasema anakupenda.
Hiyo ni mapenzi.
Anakupenda aje? Hiyo si mapenzi.
Ananipenda.
My daktari, that's not love.
Wao wanajifanya kwa kuwa yeye anaona si alitoa mimba, alimwambia atoe mimba.
Yeah.
Kwa nini ulitoa mimba kama yeye ni mtu anakupenda? Kwa nini mbona hakukuzalia?
Na mko na pesa ya kulea mtoto.
Juu hapo hatukuwa ready.
Hakukuwa ready. Hiyo ina shida, hiyo ni shida yenu.
Yeah.
Na utajua kwa nini nimesema hivyo. So Daniel, kitu ambacho nakwambia, usiwe na wasiwasi. Utaona hii nyumba ikibaki kukua yako.
Yeah. Na utaenda kupata pesa zako zote.
Wakutu watalala ndani ya kutu. Utazipata muda usiokuwa mrefu.
Yeah. Yeah.
Utaiona sasa hivi.